Niko katika shule ya sekondari ya Tegeta jijini Dar es Salaam, na ni kwamba taarifa tulizopata na mpaka sasa hivi nipo hapa ni kwamba wanafunzi wote wa shule ya sekondari ya Tegeta wameandamana kwa kuweza kulalamikia uongozi wa shule na walimu wengine ambao wako katika shule hii. Ni kwamba kuanzia mwezi Januari kuna baadhi ya walimu hawajaingia darasani, na mpaka sasa hivi kama ambavyo tunajua kwamba tuko Oktoba. Kwa hivyo wanafunzi wanalalamika kwamba wanaathirika kwa kiasi kikubwa sana, kwani hata mitihani ikija hawajui watajibu nini kwa sababu walimu hawaingii darasani. Na wanachohoji ni kwamba wanalipa ada kiasi kikubwa sana. Wengine wananiambia kwamba wanalipa hadi 700,000 lakini hakuna walimu. Wengine wanasema wanalipa hadi 800,000 lakini hakuna walimu. Na mimi kama mwanahabari nimeweza hata kuingia katika ofisi ya walimu kuweza kuangalia pengine kama kuna walimu. Nimekutana na walimu wawili tu ambao wako darasani, walimu wengine ambao wako ofisini, walimu wengine wamekimbia. Kwa hivyo jambo hili limesababisha hali ya taharuki katika shule hii ya sekondari ya Tegeta. Wanafunzi wote wako nje kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha sita.
Mbali na kwamba ni wanafunzi wote wa kidato cha kwanza mpaka cha sita ambao wameandamana, lakini ni wote pia ambao walikuwa hawafundishwi katika shule hiyo.
Wameandamana Faria, wameandamana na wanalalamikia kwamba imefikia sasa hatua baadhi ya walimu wanawalazimisha kubadilisha combination. Kwa mfano, kuna wanafunzi ambao walikuwa wanasoma biashara wanalazimishwa kwamba wakasome arts. Sasa wanajiuliza kwamba mimi nimechagua biashara, kwa nini nipelekwe kusoma arts? Sasa inaonekana kwamba kutokana na shule kuwa na uhaba na walimu au kutokuwa na walimu wa kutosha, basi wanalazimishwa waende kwenye combination fulani ambayo walimu wanaoweza kufundisha somo hilo lipo. Sasa jambo hili linaonekana pia kutatiza wanafunzi. Lakini mbali na hilo Faria, ni kwamba hata vyoo vyenyewe wanalalamika kama wanafunzi, ndugu zetu, dada zetu, wadogo zetu wa kike wanalalamika kwamba wanapata UTI. Na hapa ninapozungumza na wewe niko karibu kabisa na choo cha wasichana, nimeingia, hali si shwari, hali inatisha, harufu mbaya, na wanasema kwamba wanalazimika sasa hata kukusanya pesa zao wao wenyewe ili basi waweze kununua, wanunue ndoo, wanunue maji, wanunue vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni jambo ambalo kama uongozi wa shule wanalipa ada, kwa nini wanashindwa kufuatilia usalama wa wanafunzi, wanafunzi wanajisaidia wapi na mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo mpaka sasa hivi ni kwamba wanafunzi wote wa kidato cha kwanza hadi kidato cha sita katika shule ya sekondari ya Tegeta wameandamana na wanalalamika, na nimepata pia nafasi hata kuzungumza na mwalimu mkuu wa shule hii ambaye anaitwa Bwana Edward Muganga. Nimezungumza naye nikamuuliza kulikoni mwalimu, pengine tuambie kama wanafunzi kweli wanalipa ada, na tunaambiwa kwamba wao ni hodari sana kwa kudai ada, kwa nini iweje walimu wasipatikane wa kufundisha wanafunzi? Wanadai kwamba kuna baadhi ya walimu ambao wanatoka hapa wanaenda kwenye shule zingine wanalipwa vizuri, kwa hivyo tunakuwa na uhaba wa walimu, lakini hili swala tunalishughulikia. Lakini wanafunzi wanasema hapana, mitihani ikija haiwezi kajua kwamba shule fulani hawajafundishwa kwamba wanatakiwa wajibu. Kwa hivyo wakaona hapana, ngoja wapaze sauti zao, pengine mamlaka husika, Wizara ya Elimu ione na waheshimiwa wengine waone, ili pengine hili swala liweze kufuatiliwa. Lakini naomba sasa uzungumze na rais wa wanafunzi, ajitambulishe jina lake na kueleze kwa uchache kwa nini wako wameamua kutoingia darasani.
James Samuel ni rais wa Tegeta High School. Amua kuandamana kwenda ofisini kwa mkuu wa shule kwa sababu kuna matatizo ambayo tulikuwa tunapigia kelele kwa muda mrefu hayashughulikiwi. Mojawapo ni walimu kuingia madarasani, walimu waingii kabisa madarasani. Kuna combination nyingine kama EKA wana mwalimu mmoja tu wa GS peke yake, lakini kuna form 3, kuna form 2, walimu wengine hawaingii kabisa madarasani. Form 4 inabidi waanzishe mpaka program juzi tu hapa, kwa sababu watu wa CCM walivyokuja na maserikali zimeanza juzi Jumamosi, tena Jumamosi, kutokana na watu wa CCM na wenyewe waliona, kwa sababu ni shule ya umoja wa wazazi wa CCM, waliona kwamba shule inaenda ikapata sifuri nyingi, ikabidi wa organize waanzishe program ambao wanalipa 30,000 kila mwezi kwa muda mchache waliobakia nao, ili waondoe zile zile ambazo zilikuwepo. Lakini hatufundishwi, walimu waingii madarasani kabisa. Tunafundishwa na mwalimu wa history tu kwa kile ambacho tunasema HGL, kwa sababu na yeye ni mkuu msaidizi wa shule.
Lakini tayari mlishawahi kupeleka malalamiko kwa mkuu wa shule na aliwaambia nini?
Tunapelekaga mara nyingi, lakini yeye majibu yake hayaridhishi. Tulishaenda kwa mkuu msaidizi wa shule akatuambia tunafuatilia, lakini watu wamegoma kabisa, wamesema mpaka walimu waingie madarasani ndio tutaacha kugoma.
Na kwa sasa walimu wako wapi tunavyozungumza?
Walimu waliobaki ofisini ni walimu wawili na wengine wamekimbia, lakini shule yenyewe ina walimu haizidi walimu 10.
Sasa mnaandamana kwenda wapi hivi sasa?
Tupo ofisini hapa kwa mkuu wa shule kujua hatima yetu.
Asante.
Faria, natumai kwamba umemsikiliza rais wa wanafunzi katika shule ya sekondari ya Tegeta jijini Dar es Salaam,
Nimemsikia kwa uzuri kabisa Sam Mahela, pengine tufahamishe hali ya usalama ikoje katika eneo hilo la tukio hivi sasa?
Hali ya usalama ni nzuri licha kwamba sisi tumefika katika ofisi ya mwalimu mkuu Bwana Edward Muganga, tukakuta anazungumza na simu, hatukujua anazungumza na nani, lakini hali ni shwari mpaka sasa hivi, na wanafunzi na sisi tukaambia kwamba tulieni, kwa sababu viongozi wa shule pengine wanalifuatilia hili, na maadamu sisi tumefika, viongozi wa ngazi ya juu wataiona hili. Kwa hivyo hali ni shwari, lakini wanafunzi wote wako nje, hakuna kinachoendelea. Kwa hivyo ni jambo ambalo sisi kama wanahabari tumeona lazima tuijulishe jamii iweze kujua, kwa sababu tunategemea kuwapata viongozi wazuri wa baadaye ambao watakuwa wamefundishwa vizuri. Sasa kama hali inakuwa hivi, basi hata viongozi wengine wa baadaye tutapata viongozi ambao kwa kweli hawatastahili kusimama katika nafasi ambazo watakuwa wamepata. Na ndio maana sisi ITV Radio 1 tukaona kwamba tuhabarishe umma, tuwajulishe Watanzania na wale ambao wana mamlaka basi wachukue hatua ili basi waweze kuwasaidia wanafunzi waweze kupata walimu na waingie darasani na waweze kuendelea na masomo kama kawaida.
Sam Mahela, lakini ofisi za mwalimu mkuu wa shule hiyo zipo katika eneo gani hapo katika shule hiyo?
Faria, ofisi ya mwalimu mkuu iko hapa hapa shuleni. Iko hapa shuleni, ni kama hapa nilipo, nipo katika upande wa vyuo vya wanafunzi, lakini ni hatua kadhaa kwenda kule, na ndio maana nimekuambia kwamba nimezungumza naye akakiri kwamba kuna walimu ambao wanatoka kweli wanahamia shule zingine, ndio maana kumekuwepo na changamoto mbalimbali. Mimi nikahoji kama mwanahabari kwamba kwa nini sasa usingezungumza na wanafunzi ukawaeleza kwamba hali halisi, kwamba jamani, tumepungukiwa na walimu, lakini nafanya 1 2 3 kwa ajili ya kurejesha walimu wengine. Anasema kwamba anajaribu kuzungumza nao, lakini wanafunzi wanasema kwamba mara nyingi wakitaka kuzungumza naye yeye mara nyingi anasema tu ana pressure atashughulikia, na pressure atashughulikia. Kwa hivyo mara nyingi yale anayoahidi wanafunzi hayatimiki, hayakamiliki. Kwa hivyo wanafunzi wakaona sasa hapana, ni bora sasa tupaze sauti zetu ili pengine tuweze kupata haki zetu, kwa sababu wanajua kabisa mtoto au mwanafunzi ana haki ya kupata elimu.
Kwa maana hiyo hawataingia darasani mpaka wajue hatma ya kuendelea na masomo na kupata haki yao ya msingi ya kusoma.
Wanavyodai kwamba hawataingia darasani, na wanasema mara nyingi wamekuwa wanaingia darasani, lakini Faria, hakuna walimu wanaoingia. Kama kuna watu wanasema from January mpaka sasa hivi tuko Oktoba, hakuna mwalimu aliyeingia, na wengine wanasema kutoka Julai hakuna mwalimu aliyeingia. Mwalimu mwingine anaingia, lakini baadaye akitoka haji tena. Kwa hivyo ni hali fulani ya ubabaishaji, na wanafunzi wanasema kwamba wengi wanalipa ada. Hawa hii shule ni hodari sana kwa kudai ada. Ukiwa unadaiwa ada, watakuja watasema kwamba tunataka ulete ada, lakini ukisharejesha ada hakuna walimu wanaoingia. Kwa hivyo ni jambo ambalo linawasumbua sana.
Sam Mahela, basi mimi ni kushukuru sana kwa taarifa hiyo kutoka katika shule ya sekondari hapo Tegeta. Ni kuache kwa sasa, na kama kuna lolote ambalo litajiri utatufahamisha, tuwajuze wasikilizaji Radio One Stereo, Capital Radio pamoja na watazamaji wa ITV.
Asante sana Faria, nakushukuru sana, na kama kuna chochote nitawajulisha. Na washukuru watazamaji wetu, wasikilizaji ambao wamesikiliza kupitia Radio One Studio, Capital Radio pamoja na ITV ambao wamesikiliza taarifa hii kutoka Tegeta shule ya sekondari.